Karibu sana. Welcome to the house. House bwana. Tajiri mtoto nambari 1. Kama chini love sina baya.
Pazuri.
Kama ndoto magari. Mtoto wa mama Kizimkazi na nyumba kama hiyo hapo. B moja. Karibu sana.
Pazuri.
Jisikie uko nyumbani.
Aya, asante.
Ah, nani?
Mgeni labda.
Nani we nani? Sorry. Karibu. Nani? Naona leo mapema leo. Naona leo mapema. Huyu ni mdogo wangu.
Ah, mdogo wako eh?
Niko naye naishi naye hapa.
Ah.
Nisikize kichiti. Toka asubuhi unazurura zurura tu. Mazingira hivi yalivyo yako tofauti kabisa. Angalia uwanja vile msafi.
Sasa sikiliza.
Kule garden pia hujafanya usafi.
Umesikia mdogo wangu? Haya anazungumzika.
Ah, nisikilize kwanza.
Subiri nimalizane na mgeni afu bado tutazungumza.
Baba anarudi kesho kutoka US. Na kishanipa maagizo.
Oho.
Sasa haya mazingira gani haya? Dada, huyu ni nani kwako?
Ni huyu ni mpenzi wangu na kaniambia hapa ni kwao.
Wow, mimi huyu sio mpenzi wangu. Mtoto wa dadangu ndio.
He? Nani mtoto dadako? Wewe una akili timamu wewe?
Haya mazingira yanahitaji yawe masafi ndani ya dakika 5. Na kwenda ndani, naenda kutolea koleo kila kitu, uje ufanye usafi ya mazingira yote ni dakika 5 nikute haya mazingira masafi. Wale wapo. Shenzi mkubwa.
Ah! Mwanaume mzima ovyo, eti unajisifu hapa kwangu kwangu kwetu kwetu.
Okota begi wewe nini wewe?
Ha!
Hapa mjini.
Yaani umenitoka unajifanya eti kwetu kwetu, kumbe nyumba yenyewe unafanya kafanyishwa kazi tu humu.
Sikiliza babu, usinitingishe tingishe kama hivyo.
Sasa niondoke, mwanaume mzima ovyo kujidanganya danganya tu lione.
Unakubali kubali tu mjini hapo, unakuja kuja kwenye mageto ya watu tu.
Toka kwenda eh.
Kidogo tu mjini, unatubesi masaji.